Ndugu waandishi wa habari, ni wakaribishe tena katika ofisi zetu za Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, ofisi ndogo za Dar es Salaam. Nashukuru sana kwa kuitikia wito wetu, na leo tuna mambo mawili makubwa. Kwanza tunazungumzia kukamilika kwa awamu ya kwanza ya udahili kwa shahada au kufunguliwa kwa awamu ya pili. Ndugu waandishi wa habari, nianze kwanza na kukamilika kwa awamu ya kwanza ya udahili kwa mwaka wa masomo 2023/2024, dirisha ambalo tulikuwa tunaendelea nalo kwa zaidi ya mwezi mzima, na leo hii tarehe 25 mwezi wa 8 2023 dirisha hilo la kwanza limekamilika. Na katika awamu hii ya kwanza tulikuwa na jumla ya waombaji 116,133. Hawa ndio walifanikiwa kutuma maombi yao moja kwa moja kwa vyuo 80 vya elimu ya juu ambavyo vilikuwa vimeruhusiwa kudahili wanafunzi kwa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 2023. Katika hivyo vyuo 80 tulikuwa na jumla ya program 809. Jumla ya program 809. Sasa hii ukilinganisha na mwaka jana ambapo tulikuwa na program 757, tuna jumla ya program 52 za masomo ambazo zimeongezeka. Sasa kuongezeka kwa zile program pia kumeongeza nafasi zaidi. Kwa hiyo mwaka huu tuna nafasi 186,289. Kwa hiyo hili ni ongezeko la asilimia 8.2. Kwa hiyo tunazo hizo nafasi kwa shahada ya kwanza katika vyuo vyetu vya elimu ya juu. Sasa mpaka sasa baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza, waombaji 86,624 kati ya wale 116,133 hawa wameshapata nafasi. Waombaji 86,624 ambao ni sawa na asilimia 74.6, hawa wameshapata nafasi kwenye vyuo ambavyo walituma maombi yao kuomba kudahiliwa kwa shahada mbalimbali, kwa shahada ya kwanza katika programu mbalimbali. Sasa hii ukijaribu kufanya ulinganifu na huko nyuma, utaona kwamba mifumo yetu imeendelea kukaa vizuri, na ukijaribu kulinganisha na mwaka jana ambapo katika awamu ya kwanza walikuwa wanafunzi 75,163 ndio walipata udahili kwa awamu ya kwanza. Kwa sasa kwa safari hii walioshapata udahili kwa awamu ya kwanza ni 86,624. Kwa hiyo unaona kuna ongezeko la zaidi ya wanafunzi 11,000 ambao wamepata. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri inayoonyesha kwamba ule mtiririko wa udahili unakwenda vizuri. Ndugu waandishi wa habari, kwa sababu kila mwanafunzi alikuwa anatuma maombi yake kwenye chuo anachokipenda, kunaweza kuwa na wale ambao sasa wamepata udahili zaidi ya chuo kimoja, sababu alikuwa anatuma sehemu mbalimbali, anaweza kawa amedailiwa zaidi ya chuo kimoja. Sasa hawa waliopata udahili zaidi ya chuo kimoja watu walizitumia wakati wanaomba udahili, lakini vile vile kupitia barua pepe. Barua pepe ndio email, eh? Barua pepe zile ambazo waliziweka wakati wanaomba udahili. Lakini ikitokea kwamba hajapokea huo ujumbe mfupi, anatakiwa kuingia katika mfumo wa chuo chochote ambacho amepata udahili katika yule ambaye amepata udahili zaidi ya chuo kimoja, alafu kuna mahali pale atapaona ambapo ataomba kutumiwa ujumbe mfupi, watumie ule ujumbe mfupi kuweza kujithibitisha. Majina ya wale kwa urahisi zaidi, majina ya wale ambao wamepata udahili zaidi ya chuo kimoja yanapatikana pia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu. Ukiingia kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu ataona kwa yule ambaye anataka kuangalia kama na kuweza kujua amepata chuo gani na chuo gani, ataona katika tangazo hilo ambalo limetolewa katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu. Lakini pia akiingia katika zile akaunti zake mbalimbali kwenye vyuo alivyokuwa ameomba, ataweza pia kuona kwamba amepata chuo gani na chuo gani. Kwa hiyo nisisitize kwamba hawa watumie huo ujumbe mfupi na watumie vizuri hizi siku ambazo zimewekwa ili waweze kujithibitisha kwenye vyuo ambavyo wanavipenda. Ndugu waandishi wa habari, sasa nizungumzie kufunguliwa kwa awamu ya pili ya udahili kwa mwaka wa 2023 2024, na tume inatangaza kwamba awamu ya pili au dirisha la pili, kwa vile ambavyo vijana wanapenda kuzungumzia dirisha la pili la udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 2024, hili limefunguliwa rasmi kuanzia leo tarehe 25 Agosti 2023 na litakaa kwa takribani siku 11 12 mpaka tarehe 6 Septemba 2023. Nitoe wito hapa sasa kwa waombaji wale ambao hawakuweza kutuma maombi yao katika ile awamu ya kwanza au wale ambao hawakufanikiwa kupata vyuo katika ile awamu ya kwanza, basi watumie fursa hii vizuri ili kuweza kutuma maombi moja kwa moja kwenye vyuo wanavyovipenda. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo tunawaomba wale wote ambao wanataka kujiunga na shahada ya kwanza katika vyuo vyetu vya elimu ya juu waitumie nafasi hii vizuri kwa wale ambao hawakupata. Na nitoe wito pia sasa kwa vyuo vyetu vya elimu ya juu vile ambavyo vinadahili wanafunzi kwa mwaka huu wa masomo 2023 2024, sasa wafungue zile programu ambazo zina nafasi. Kumbuke kwamba baadhi ya programu zinaweza kuwa zimeshajaa. Kwa sasa wafungue zile programu ambazo zina nafasi ili wale ambao hawakuweza kupata nafasi sasa waweze kutumia fursa hii vizuri kutuma maombi yao. Sasa majina ya wale waliopata vyuo, majina wale waliopata vyuo yanatangazwa na vyuo husika. Majina ya wote wale ambao wameweza kupata nafasi za udahili katika hivi vyuo vyetu vya elimu ya juu yanatangazwa na vyuo husika. Lakini kama nilivyosema, mwanafunzi pia anaweza kuingia kwenye ile akaunti yake katika chuo husika akaweza kuangalia matokeo ya udahili. Nitoe wito sasa kwa waombaji wote wa udahili. Waombaji wote wanakumbushwa kuwa masuala yote yanayohusu udahili au kujithibitisha katika chuo kimoja yawasilishwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Vyuo ndio vinavyofanya udahili, maombi ya udahili yanatumwa chuoni, maombi ya kujithibitisha yanatumwa chuoni. Kama kuna changamoto zozote ambazo mwombaji anapitia, basi awasiliane na chuo husika. Awasiliane na chuo husika changamoto zozote, ili vyuo waweze kuzitatua. Na niendelee kutoa wito pia kwa vyuo vyetu vya elimu ya juu kuendelea kuhakikisha kwamba yale madawati yao kwa ajili ya kuwasaidia wale waombaji wa udahili yanakuwa wazi na zile simu zao ziwe wazi. Kwa wale waombaji ambao wataona kabisa kwamba imeshindikana kabisa kupata usaidizi katika vyuo, basi wawasiliane na sisi Tume ya Vyuo Vikuu ili tuweze kuwasaidia. Lakini nitoe tahadhari pia, sisi tuna mawakala wale wanaopeleka wanafunzi vyuo vya nje ya nchi. Kwa vyuo vya nje ya nchi tunafahamu kwamba kuna mawakala ambao wamesajiliwa na tume, wanapatikana kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu. Lakini kwa vyuo vyetu vya elimu ya juu vya ndani ya nchi, nipende kutoa wito kwa waombaji wote wa udahili kwamba hakuna mawakala pale, hakuna watu wa katikati, middlemen au tunawaita madalali kwa ajili ya kuvidalalia hivi vyuo. Na nitoe wito pia kwamba, au nitoe tahadhari kwamba maombi yanatumwa moja kwa moja kwenye mifumo ya kielektroniki ya vyuo husika, hayatumwi kwa kupitia makaratasi. Sasa hivi tumeenda kidigitali, tuko kidigitali. Kwa hiyo muombaji hahitaji kujaza karatasi la aina yoyote, anatakiwa kuingia kwenye mfumo wa chuo anachokipenda, atafungua akaunti yake pale na maombi yake atayatuma huko moja kwa moja. Kwa hiyo ni Niombe kuwatahadharisha waombaji wote wa udahili wasije wakapitia kwa watu ambao wanaweza kuwa ni makanjanja na wakajikuta kwamba wameingia hasara. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, niwashukuru tena sana kwa kuja, na nyinyi mmekuwa wadau wetu wazuri, na niwaombe pia mtusaidie kufikisha taarifa hizi kwa umma wa Tanzania na wengine wote ambao wanapenda kujiunga na vyuo vyetu vya elimu ya juu ambao wako ndani na nje ya Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sijui kama tu.